Lakini kama Beacon wamekuachia square mita 2500, square mita 1500, kwamba hii kwa sababu ya moja mbili tatu.
Sawa sawa.
Sasa kuna shida gani hapo? Shida kubwa niwaambie ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, sisi huwa hatugombani hata siku moja. Shida kubwa, kuna baadhi ya wanasiasa wanaingilia.
Ni kweli kabisa.
Wao wana watoto wao wako Ulaya wanakula kuku, wanatumia hizi hifadhi zetu kupata faida zao. Sasa nyinyi vijana msipokuwa makini, mnafikiri ni wa kwenu wale, sio wa kwenu. Na hizi mbuga za wanyama hizi tunashindana na watu
Hili la kulinda, jinsi gani tunaweza kuweka mfumo ambao utalinda kwa mwendelezo, isiwe ni zoezi la siku moja.
kabisa.
Lakini kubwa ulilotushauri tuingie na jamii, jamii ielewe serikali inataka kufanya nini. Na sisi tunasema tu, leo nimemsikia kiongozi mmoja anasema watu 31 wameenda kutibiwa Kenya. Nimeulizwa na chombo kimoja cha habari, nikasema akilini haina maana. Watu 31, mtu alikuwa ananiuliza kutoka ITV, nikamwambia ikitokea ajali Mwenge, akili ya kawaida kuna watu watapelekwa Lugalo, wengine watapelekwa Mwananyamala, wengine Sinza, wengine Muhimbili, wengine maeneo mengi. Wewe unaponiambia watu 31 eti walinyimwa PF3 na wote wakaenda kwenye sehemu moja na option ikawa ni kuvuka mpaka, haingii akilini. Kwa sisi wote uliotushauri